Yes, moja ya matukio makubwa sana baada ya uzinduzi wa jezi za Yanga ni video ambayo Mayele ameonekana pamoja na wadada fulani hivi amazing, watoto wa mjini, wanasema hivyo. Sasa baada ya video hiyo kuna baadhi ya madada ambao watu wengi wametokea kuwaelewa sana, yani wanadai kwamba wadada hao wamenogesha sana video hiyo. Sasa leo masaa 8 yaliyopita, Mayele Fiston Kalala Mayele ameachia picha baada ya video hiyo. Picha ni kali sana of course, na wadada hao wameonekana vizuri kabisa. Wadada wapo watano, na yeye akiwa mwanaume mmoja, hivyo walikamilisha timu ya watu sita kwa sababu ya kufanikisha hiyo promo ya jezi za Yanga. Kiukweli wamefanikiwa, tumeshuhudia miaka iliyopita promo mbalimbali zikifanyika, lakini ya mwaka huu imekuwa ya kitofauti kidogo. So shout out sana kwa ambaye ameleta idea hii. Na hii si jamaa atakuwa ni TJ, kwa sababu TJ waga na idea nyingi sana. Oya, TJ anafanya kazi Yanga, ya yupo kitengo cha digital anapiga picha, lakini maidia kama haya anafanya pia. So na hisi moja kwa moja atakuwa ni huyu mnyama. Mambo ni moto kabisa. Ukitazama vizuri picha hizi utaangalia namna ambavyo Mayele ana furaha ya kutosha. Hivyo watu wengi wamezungumza kwamba huenda haondoki Yanga kama ambavyo watu wengi walikuwa wakivumisha. Wanadai kwamba huenda amekula mkataba mwingine, au sio? Yes, tuendelee kusikilizia michongo inakuwaje, lakini Manara TV lazima tutafute hata wadada wawili watatu hapo ili tufanye interviews, kwa sababu promo hii imewafanya waende mjini. Sema ni hatari sana. Hebu dropisha comment yako hapo ueleze kwamba ni dada yupi ambaye umeelewa zaidi, yani amenogesha promo ya Yanga. Comments hapo. Ni Hope Tiger TZ kutoka Manara TV.